Mapema juma hili kilienea kipande cha video kikionyesha mabasi ya kampuni ya New Force pamoja na kampuni ya Luinzo kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari katika eneo la Mlima Kitonga. Kufuatia hali hiyo, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Iringa ACP Yusuf Kamota akafanikisha kukamatwa kwa madereva hao na kuwahoji juu ya tukio hilo.
Pandisha una overtake hapa juu ya mlima bila kuchukua tahadhari, lengo lako ilikuwa ni nini hasa?
Tahadhari nilichukua na kulikuwa na usalama na kulikuwa na space ambayo yule mwenye lori alikwenda.
Lakini mimi nimeona katika ile video ilikuwa uje ugongane na lile lori uso kwa uso, Mungu akasaidia. Je, mngegongana mategemeo yako yalikuwa nini we kama dereva? Huu dereva wa kujihami uko wapi sasa?
Inawezekana ni picha tu, lakini kiuhalisia kulikuwa na space kubwa tu ya mimi na yule bwana kupishana.
Nini kilikufanya uwai sasa wewe? Haraka gani?
Lile lori la mbele lilikuwa linakwenda taratibu sana. Hofu yangu kwamba lisirudi nyuma. Na lilikuwa linapandisha.
Sawa, lakini kulikuwa kuna magari zaidi ya matatu, alafu hii katika huu mlima wa Kitonga kuna sehemu zinazoruhusu ku overtake, lakini sio pale ulivyo overtake wewe.
Mlima wa Kitonga karibu wote nafikiri hakuna sehemu ya kuovertake kwa mambo. Ila kutokana na hofu ya lile lori lilikuwa likipanda taratibu mno, ikabidi niliogopa.
Zipo sehemu, kwa mfano kuna sehemu zingine zipo njia tatu, kwa hiyo pale hata ukiovertake ni salama, au sio bana? Lakini sehemu za njia mbili na kuna gari jingine linakuja, ukiovertake kwa busara za kawaida ni makosa makubwa sana ya kibinadamu. Hapo udereva wa kujihami haupo kabisa, unaweza ukasababisha ajali kubwa sana.
Njia
Hii tabia ikome mara moja. Hii na si kwako, kwa watumiaji wote wa barabara. Hatuwezi kukubaliana na masuala kama haya. Tunataka watu waendeshe kwa kanuni za udereva wa kujihami na kuchukua tahadhari. Kwa hiyo wewe tutakuchukulia hatua za kisheria.
Nashukuru. Nashukuru.
Wananchi pole.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini Wilbrod Mutafungwa hii leo amezungumza na vyombo vya habari kuhusu tukio hilo.
Sasa ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wale waliochukua hii video clip na kutuweza kuturushia ili tuweze kuifanyia kazi. Nipende kutoa wito kwa watumiaji wote wa barabara, nitoe wito kwa makundi yote, tukatae mambo ya mwendo kasi. Pale tunapoona baadhi ya madereva wanaenda kuvunja sheria za usalama barabarani, tutoe taarifa mara moja, na sisi jeshi la polisi ambao tunakerwa kabisa na vitendo kama hivyo, tuko tayari kabisa kuweza kuchukua hatua. Na kimsingi pale kwenye ile eneo la mlima Kitonga, madereva, askari wetu wa usalama barabarani wapo. Vitendo hivi vinafanyika wakati mwingine mara baada ya kuwa wamewaacha askari. Wakishawaacha askari hatua mita kama 800 au 900, ndipo wanapata nafasi ya kufanya vitendo kama hivi.
Mimi ni Ronald Sonyo na hii ni Daima News.